Kwa hiyo ukirudi nyumbani, kaa utulie, utulie, uandike mambo usiyoyataka tu. Unapoandika mambo usiyoyataka, kinyume chake mimi najua yako nayotaka. Kwa hiyo hayo ndio nakwenda kupanda nayo. Haleluya. Hilo sio yataka tutateketeza kwa macho yako mwenyewe huku yanateketea. Na utaniambia shuhuda, utanitumia mwenyewe. Wasio na namba ya simu nitawatajia mwishoni. Kuna watu hawakuandika, hawakujua kilichopo ndani, lakini baada ya hapo tutataja namba ya simu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Jana nilikuwa nakuelekeza mambo msingi ya muhimu yatakayokusaidia kusikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuelekeza mambo ya msingi kadha wa kadha yatakayokusaidia. Lakini niendelee mbele zaidi. Nilishia njiani. Aliye na macho ya ndani anakuwa anaelewa kwamba hapa ameishia njiani. Haleluya. Kwa sababu nilikwambia mambo ni mengi, lakini siku tunazo chache. Kwa hiyo wewe makini na katika haya machache ambayo yapo nataka nikuelekeze, lakini tutafika mwishoni tutaomba. Haleluya. Haleluya. Mambo ya msingi ya tunayoendelea nayo ni kufundisha ili ufunguke unapokuwa mahali popote. Haleluya. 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 Jambo la msingi, jambo la kwanza siku ya leo, sio jambo la kwanza tangu tumefika, jambo la kwanza siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Yaani ili uisikie sauti ya Mungu, ili uone, inatakiwa usiwe mtu wa kutikiswa tikiswa na kitu chochote. Haleluya. Usiwe mtu wa kutikiswa tikiswa. Mambo ya kukusaidia ili usitikisike. Labda andika kichwa cha siku ya leo namna hiyo. Mambo ya kukusaidia ili usitikisike. Mambo ya kukusaidia ili usitikisike. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuelekeza mwishoni mwa jana nikakwambia usiwe mtu wa kukosoa kosoa. Ilikuwa ni nani ya mwisho, wa kukosoa kosoa watu. Ukiwa mtu wa kukosoa kosoa sana, yani Biblia katika kitabu cha Samueli wa kwanza tunaona kwamba huyo mtu anaonekana kama, yani Biblia inafananisha na mchawi, mtu anayekosoa. Roho ya kukosoa kosoa ni roho ya uasi. Yani ni mtu anayetaka kuachana na kitu, anayekosoa. Ndio maana wapo watu wako katika taifa hili wanamkosoa mtumishi wa Mungu aliyewekwa katikati ya taifa hili ili aongoze. Yaani kazi ni kukosoa. Yeye amekaa hatengenezi kwamba nikasugue magoti kwamba huyu mama ambaye Mungu amemchagua, bila shaka kuna kitu umeachilia kwa wakati wa miaka 5, kuna kitu. Hivyo Mungu, kusudi lako lisimame ndani. Ninahitaji kuona barabara zinajengwa, nahitaji kuona hospitali huduma zinatembea, nahitaji wewe ndiye unayetegemea. Sasa umekaa unakosoa, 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 unategemea nini kitakachosimama? Haleluya. Kwa ukiwa unakosoa kosoa hata ndoa yako, kila wakati unamkosoa mume, hakuna sifa hata siku moja, ni kumkosoa tu, ni kumkosoa, hata angejitahidi ni kumkosoa. Kwa hiyo ile kukosoa, Biblia inasema hiyo roho ni ya uasi. Uasi ni sawa na mchawi. Haleluya. Wewe umekaa tu unakosoa tu wachungaji, unakosoa watumishi, wazee wa kanisa unawakosoa tu, yani sio kuwaombea. Mzee wa kanisa anahitaji kubebwa, mchungaji anahitaji kubebwa, madikoni wanahitaji kubebwa, wako katika majaribu ya kuhesabu fedha. Wako watu waimbaji hao wanahitaji kubebwa, wako katika majaribu ya huku na huku, watu wakitamani kuwaangusha warudi nyuma, wanahitaji kubebwa. Anapoanguka umia ndani, ingia magotini pa Bwana. Wewe Mungu, naomba mkamate huyu Stefano ili asishindwe na dunia. Anategemea maombi yako, sio kukosolewa. Haleluya. Unamkosoa sana baba yako, baba unamkosoa, mama unamkosoa, dada unamkosoa, kaka yako unamkosoa. Anahitaji kuombewa. Unataka nini kisimame kwake? Simamisha wewe. Unataka nini kiwe kwa wale waimbaji? Simamisha wewe. Unataka nini kiote kwa mchungaji? Simamisha wewe. Unataka nini kiote kwenye kwaya kuu? Simamisha wewe. Unategemewa, sio wewe unakaa kila siku kuwakosoa. Wakina mama, umewaona wakina mama, mama Kitura nao unamkosoa tu, unamkosoa. Unataka nini kisimame kwake? Simamisha wewe, unategemewa. Haleluya. Unakwenda magotini kwa Bwana.
Tazama huyu mama Ketura na mama Irene. Niko mbele zako Mungu, naomba mtengeneze. Usemi wake uwe wa kutoka kwako. Anapotembea Mungu, kile kibali ambacho kimeondolewa kipate kurejea. Kwa neno hili, ye Mungu, nimekuja kwako. Simamisha kusudi ndani, ili kanisa lisonge mbele, ili ndoa yake isonge mbele, ili kazi yake isonge mbele. Anategemewa nani? Ni wewe uliyewahi asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya. Usiwe mtu wa kukosoa kosoa. Baba unamkosoa, baba aliyekutoa hapa unamkosoa, mama unamkosoa. Ingia magotini pa Bwana. Panapohitaji toba kwa ajili yake, omba toba. Panapohitaji kusimamisha kwa amri ya zile tulizopewa, simama katika zamu yako. Haleluya. Kwa hiyo usiwe mtu wa kukosoa kosoa. Kuna watu wamejaliwa, anakosoa mpaka mtumishi aliye rango. Mtumishi wa Mungu ni rango. Asingekuwa rango huyu mchungaji hapa, mimi nisingeweza kuja hapa. Ni yeye ndiye aliyeruhusu niingie hapa. Ni lango ambalo limeruhusu. Kwa hiyo pasipokuwa na rango, haijalishi ana madhaifu ya namna gani, ni lango. Haijalishi nina, hata kama anatembelea kiatu kimoja cha rangi ya bluu, kingine cha kijani, lakini ndiye rango. Wewe endelea kumpa heshima. Na nilisema siku moja nikasema hivi, jinsi unavyoachilia heshima ya kutoka ndani ya kimbingu, ya kwamba naheshimu kitu nilichokileta hapa, ninajua liko neno ambalo umeweka ndani yake, haijalishi kuna madhaifu gani, lakini liko neno la kwangu kwa ajili ya kunivusha. Naomba unionyeshe ni jambo gani la yeye kunivusha. Ukikaa tu hauthamini alichobeba, hautaweza kuona wala kuvuka mahali ambapo inatakiwa kuvushe. Lazima ana mahali pa kukuvusha. Hakuna mtu anaweza kaja hapa akawa hana kitu chako anacho. Ni wewe kushuka kwake kwa Mungu Baba na kuachilia heshima ya ndani. Jinsi unavyomthamini ndivyo utakavyopokea kile alichobeba kwa ajili yako. Haleluya. Hata mimi nikisimama hapa, jinsi unavyothamini kile Mungu alichoweka ndani yangu ndivyo unavyopokea huo muujiza. Lakini umedharau, unapokea kwa namna hiyo na utabaki hivyo. Watu wanasema tumemuona Bwana, wewe unasema sijaona, kwa sababu ya jinsi unavyothamini kile Mungu alichonibebesha. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nazungumza habari za kukosoa kosoa ili upate kunielewa tunakoelekea. Jambo liwe lile ndo la kwanza basi, kwa sababu ya kwa faida ya ambao hawakuwepo jana. Haleluya, haleluya. Yalikuwa mengi na mengi, lakini tunasonga mbele. Usijifananishe wala kujilinganisha na wengine. Hilo jambo limeua watu, la kujifananisha. Baba yake kipato chake ni cha shilingi 50,000, mwingine 15,000, mwingine hiyo 50,000 ndio kwa mwaka, mwingine ndio kwa miezi mitano, mwingine kwa siku moja ndio anaipata hiyo, mwingine 200,000 ndio anaipata kwa siku hii. Lakini shida inayosumbua mpaka watu wanatikiswa katika kumtumikia Mungu, macho yanaziba, wanaacha kuona, hata masikio yanaziba, macho yanafumba, hawanaacha kuona kwa sababu ya kutikiswa na vitu vichache kama hivi, kujilinganisha. Yaani unaanza kujilinganisha, mtu ana maduka mawili, moja liko Mwanjelwa, moja Tunduma, moja Mbalizi. Unajilinganisha na maisha yako, wewe unalima shambani. Unataka amevaa wigi za shilingi 30,000 na wewe unaenda kununua. Unataka anapaka mafuta shilingi 40,000 na wewe unaenda kununua. Unayenitazama na kunisikiliza, haleluya. Nataka nikwambie hivi, ndoa yako lazima ujue kutengeneza meza inayolingana na kiwango ulicho nacho. Acha kujifananisha na mtu anayepata milioni 2, acha kujifananisha na mtu anayepata shilingi 50,000 na wewe unapata 3,500. Acha kujifananisha. Kujifananisha, wengi wametikisika, wameingia kwa waganga wa kienyeji, wameingia kwenye anasa kwa sababu ya kujifananisha. Acha kujifananisha dada yangu, acha kujifananisha mama. Ndoa yako ina viwango vya 50,000, ishi na 50,000. Una viwango vya shilingi 20,000, ishi na 20,000. Acha kujilinganisha, acha kujifananisha. Katika maisha haya utavuka na hautatikisika na utasimama na imani yako, maana unajua viwango vyangu ni vya 20,000, lazima nitunze shilingi ngapi, alafu nitumie shilingi ngapi. Huko kujifananisha, ndoa nyingi zimevurugika kwa sababu anahitaji aende shopping, wakati maisha yake ni kwamba atakapokutana na muujiza ndipo apate kununua cha kununua. Usijifananishe na watu wengine wanaofunga safari za kwenda kufanya shopping, Waache, acha kuiga, acha kufananisha vitu, kumlinganisha mume wako na mume mwingine. Mume wako huyo ndio original, acha huyo wa watu wengine. Huyo mke wako acha kufananisha na mwingine, huyo huyo ndio original. Watoto wako ulio nao acha kufananisha na wengine. Usiseme sama kama watoto kama watoto kama watoto. Watoto wako ndio hao hao, kaa utulie magotini kwa Bwana kuwatengeneza. Haleluya. Acha kufananisha biashara yako na ya mtu mwingine. Utaumia, utaingia kwa waganga kwa sababu ya kufananisha. Usijifananishe na vitu vingine. Kujifananisha, masikio ya Mungu yanaziba. Anaacha kukusikiliza hata kukutazama, maana anaona ile original aliyokupa unaiondoa. Unajifananisha. Ndio maana hata watu wengine wametafuta vitu na vitu ili kutengeneza sura kama ya fulani, ili kutengeneza rangi kama ya fulani, rangi kama ya kwangu hiyo original unataka kuiacha, na sauti kama yangu original unataka kuiacha. Wanatengeneza mpaka usemi huu ndio usemi wangu original, rafuzi yangu original, sitaiga ya mhubiri fulani, hii ndio yangu original. Na wewe nakutamkia, ujoo, linda original yako, linda original, linda original yako, acha kutafuta kitu cha kuiga. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, vimewatikisa wengi, wamerudi nyuma. Hivi hujaona kuna watu walikuwa wahubiri wazuri wamerudi kwa sababu wanataka kujifananisha na mtu fulani. Cha kwake original na acha. Kipo cha kwako original, mama yangu, baba yangu, dada yangu, kaka yangu, yaani kipo kitu cha kwako original. Linda original. Daudi alipokuta wanasema nenda vitani, vaa vitu vya bandia, Daudi wakamvalisha, likakali Daudi likasema, hivi vitu nitashindwa vita. Akasema hapana, akavua. Mfalme anasema unavua vya nini Daudi, ndio vya vita. Likasema hapana, likavitupa kule. Akatafuta jiwe original, maana yeye alikuwa muwindaji kule porini. Akasema nataka original yangu niliyojifunza tangu zamani. Niliua dubu na simba, nilirarua huko wanyama, lakini sikuwa na hayo uliyonivalisha. Akayatupa pembeni. Haleluya. Hebu tupa pembeni mambo yote ambayo sio ya kwako original. Kana ya kwako original. Daudi akasimama, Daudi na ya kwake original. Iko original hapa, na kutangazia iko original hapa. Acha kutangatanga, iko original. Haleluya. Funguka. Watakuuzia na vitu vingine uelewi vimetoka wapi. Haleluya. Daudi akasimama mmoja, akatafuta kombeo tu, akasema mawe mangapi? Nipe mawe. Akatafuta mawe. Sasa huyu Daudi amechanganyikiwa. Akasema ninyi ndio mmechanganyikiwa. Ndio maana mnamwogopa yule Mfilisti, kwa sababu ninyi mnafikiri hivyo vitu vyeo havitakusaidia uelewe, wala vitu vingine mali hazitakusaidia. Mfalme anatetemeka, Goliath linawatishia, wanatetemeka. Haleluya. Usitetemeke wakina Goliath wanapoinuka, yuko Yesu hapa. Ukilitaja jina la Yesu wataondoka. Ukilitaja jina la Yesu hakuna wa kukaa hapa. Nataka nikwambie hivi, ni wewe tu simama, simama, funguka. Ukilitaja jina la Yesu ni hatari. Waganga wanaogopa, wachawi wanaogopa, ushirikina unaondoka, nguvu za giza zinaondoka. Wewe ng'ang'ana na jina la Yesu. Usiogope kwamba labda mimi sina viwango kama vya kina Asfat. Hapana, wewe kaa tu kwenye kona, litaje jina la Yesu, mapepo yanaondoka. Jina la Yesu, magonjwa yanaondoka. Haleluya. Yesu yuko hapa. Akasimama na original, akazungusha kombeo lake, akazungusha kombeo. Anasema akamlani kwa miungu yake. Akasema yani mimi mnanijia kwa kombeo nini? Kumbe jamaa ana hiyo original. Akarusha kombeo lile na jiwe lake, likamkuta kwenye jicho, akaanguka chini. Historia ikaandikwa kwenye Biblia. Ukiona Biblia imeandika si mchezo. Haleluya, haleluya, haleluya. Usihangaike na vitu vingine, nakwambia. Usihangaike na mume wa mtu, wa kwako huyo ndo wako. Usihangaike na mtoto wa mwingine, wa kwako ndo wako. Hata kama haelewi, Mungu alikupima ya kwamba huyo mtoto atazaliwa kwako na wewe mama utakaa naye. Hata kama haelewi, kieleweki na watu wengine, wewe muelewe tu, huyo ndiye wa kwako. Hata kama mume unaona haeleweki, huyo ndiye wa kwako. Amekupa heshima, hata kama anafanya vitu vingine, lakini heshima yako iko kwake. Hata kama baba mama, heshima iko hapo, ndipo ilipo original ya kwako. Huyo mamako ndio original. Acha kutafuta mama mwingine. Mwingine anaona mpaka mamake hawezi kumuonesha kwa watu. Mimi jinsi alivyo, hata kama ni kilema ndio najivunia ili wamjue vizuri. Mama yangu unamwona huyu anayechechemea ndio huyu huyu. Ndio mama yangu aliyezaa chombo. Ndiye aliyezaa chombo ndio huyu huyu. Acha kutafuta kitu kingine. Haleluya.
Nakwambia hivi, tulikuwa na msiba mmoja juzi. Kama mtu aliyejaribu kunifuatilia, kama mnakaona kuna kabinti, nafikiri hata hapa mnakafahamu. Kuna kabinti kanaimbaga sana, hata kaliimba sana kwenye baraka wa nani? Wa nani? Wa askofu. Mnakumbuka? Waliokuwepo. Yule binti nashuhudia kwa sababu ni mtoto wangu wa kiroho. Yule binti anaimba sana, nafikiri wote mnamfahamu, Eliza. Baba yake alikuwa hasali. Hasali kabisa. Lakini tulipoenda wakasema mbona tunawashangaa? Yaani maana kanisa lilijaa kule. Nini? Yule yule nilisema hapa siku moja nikasema hivi, baba yako hata kama ni mganga wa kienyeji anazo baraka zako. Baba yako hata kama ni kiwete ana baraka zako. Hata kama ni kirema, hata kama yeye anafanya kitu chochote huko, vyovyote vile alivyo, lakini ndiye aliyebeba baraka zako. Soma kitabu cha Mwanzo, Isaka na nani na Yakobo. Yaani vyovyote vile baraka ziko kwa baba. Wa kanisa lilijaa kule. Yaani kanisa lilijaa kule, magari yako hivi. Lakini baba yake alikuwa ni nani? Anasali hata kidogo. Wala mjui Mungu. Anasema yani huyu mzee katika watu ambao hawamjui Mungu kwanza ndo huyo. Ndo mmekuja kundo, anasema aha, amezaa chombo. Nieleza chombo. Hii original mnayoiona imetoka kwa huyu baba. Kuna watu hapa ni original baba zao hata hawatabiriki. Huyo huyo ndiye aliyezaa chombo. Huyo ndiye aliyekuzaa mama yako. Huyo huyo ambavyo watu hawamuelewi ndiye aliyekuzaa wewe. Ambao ukiimba watu wanabubujika. Ambao ukihubiri watu wanatetemeka. Mapepo yanakimbia. Huyo huyo ujue amebeba baraka zako. Haleluya. Mahali hapa ni pazuri kama nini. Jambo lingine, usiangalie nyuma. Mwanzo 19 mstari ule. Aha, usijilinganishe. Nimewaambia kifungo Wakorintho wa pili. Nimewapa. Baada ya madhabahu kutibua mambo. Wakorintho wa pili 10 mstari wa 12. Wakorintho wa pili 10 mstari wa 12. Usijilinganishe wala kujifananisha. Usijilinganishe wala kujifananisha. Roho wa Bwana ananiambia kwa uaminifu, naomba usome. Wacha tusome tu. Haleluya. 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 Korintho wa pili 10:12. Korintho wa pili 10:12 anasema hivi: kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao, bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao na nafsi zao, na wakijilinganisha nafsi zao na nafsi zao, hawana akili. Ukianza mwanzo kufika mwisho ndio unaweza kuelewa, lakini haka nimeona nikuelekeze. Umeona jinsi anavyosema mtu anamwambia Timotheo, anawaambia wao wa Korintho. Alipokuwa anaambia Wakorintho, kuna mwanafunzi alikuwa anamwacha pale, mtumishi wake, mwanafunzi wake. Anawaambia hao Wakorintho walikuwa ni watu wa kujilinganisha linganisha. Yaani huyu akikuta huyu ana nywele zimekwenda hivi, anaenda kutengeneza. Akikuta huyu nini naye anaenda. Yaani mambo yani ni kushindana shindana. Aliamua afanye nini? Awaambie ukweli. Haleluya. Haya aligundua yatawayumbisha nikiondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanzo 19 mstari wa 17. Usiangalie ya nyuma. Ukitaka kushindwa katika safari hii ambayo nimekwambia na kufungua macho ya rohoni, usiangalie mambo ya nyuma. Yaani ukitaka kuishi maisha yako vizuri, usiishi maisha yale ambayo ulishindwa jana. Maisha ambayo ulishindwa jana, ugomvi mliogombana jana, hasara uliyoingia juzi, yale unaanza kuishi maisha yale ya nyuma. Alafu au starehe ulizokuwa unafanya siku za nyuma wakati bado hujaokoka. Yale ya nyuma usirudi nyuma. Usiangalie yale ya nyuma. Jana ulikuwa unatenda dhambi, leo umeokoka. Amini umeokoka. Jana uliingia hasara, amini hasara haipo tena.
Ulifanya vibaya, amini leo utafanya vizuri. Usiangalie ya nyuma isije kukufanya uyumbe urudi nyuma tena. Haleluya. Mwanzo 19, Mwanzo 19 mstari ule wa 17, Biblia inasema hivi: ikawa walipomtoa nje mmoja alisema, jiponye nafsi yako, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani usije ukapotea. Rutu akawaambia vivyo hivyo. Rutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizozifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya. Lakini malaika bado akazidi kumuhimiza himiza Rutu. Rutu pamoja na haya, maana Rutu alikuwa na moyo mgumu mgumu kidogo, na wako watu wa namna hii. Rutu alitokewa na malaika wakamwambia, Rutu, ondoka kwenye huu mji, waambie ndugu zako wote ondoka. Lakini Rutu bado, Biblia inasema akachelewa chelewa, akawa bado hataki kuondoka. Wakaenda wakamshika mkono wakamtoa nje ya mji. Malaika kabisa, malaika bado ana moyo mgumu, anatamani kurudi nyuma. Kuna watu Mungu amewatoa mbali hapa, lakini bado anatamani kurudi nyuma. Nami nakwambia hivi, usirudi nyuma katika jina la Yesu. Usirudi nyuma kwa jina la Yesu. Usirudi nyuma, wewe na moyo mkuu wa kuvumilia yote kwa jina la Yesu. Tuko tumefika mahali hapa, kuna vita tumevipiga. Nilikwambia nyuma ya kitu kizuri kuna gharama zake. Ndiko kuirisha madhabahu. Madhabahu inahitaji kuona unatii. Madhabahu inahitaji kuona unasimama. Madhabahu inahitaji kuona unaheshimu. Hautendi yale inayotaka usitende, unatenda yale madhabahu inataka utende. Haleluya. Rutu akageuka nyuma. Biblia inasema akageuka kuwa chumvi. Mpaka leo ukisoma hapo kiende, wanakuambia mpaka leo ni chumvi, ipo mpaka leo. Haleluya. Rutu akageuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mke wa Rutu. Haleluya. Usiwe kitu kingine kitakachokupa usimame, uamini kuwa, yani mambo ya kumsingi sasa hayo, uwe makini sana hayo. Uamini kuwa waweza kuondoka duniani muda wowote, yani waweza kufa. Si kila mtu atakufa duniani, hiyo ni lazima. Sasa hapo nataka nikuelekeze vizuri. Uamini kuwa, yani hicho kitu kitakuweka kiherehere kwenda kwa Mungu mara kwa mara. Unanielewa? Na kitakuweka uogope dhambi mara kwa mara. Kitakuweka uwe na msimamo na Mungu mara kwa mara, kwamba hivi Mungu saa ukishuka na dakika yoyote inakuwaje? Lazima hicho kitu kitakufanya. Ninapokuwa niko nyumbani naogopa. Agano tulilofanya hapa kwamba nitakaa siku kadhaa nije kufundisha. Usiku mzima ni mgumu. Mpaka mke wangu anasema, mume wangu, owage unajitahidi kulala. Sasa nitalalaje? Kazi nilio nayo ni ngumu, napeleka nini? Watu wanielewe. Naomba Mungu uelewe. Naomba Mungu uelewe. Sio jambo rahisi mpaka unaelewa. Madhabahu inanisemesha nini kwa ajili ya kwako. Lazima nitii madhabahu inasema nilete nini. Kwa hiyo ni gharama kubwa kukaa kutulia. Usingizi unanitoka saa, yani saa 10 siwezi kulala, saa 9 siwezi kulala, mpaka hivi unavyoniona siwezi kulala. Mke wangu anasema, we mume wangu, sasa utalala saa ngapi? Anasema nitalala nitakapotulia. Haleluya. Mungu anajua anauficha usingizi wapi nini, anaelewa kazi niliyo nayo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndicho ninachokuambia hivi, uamini kuwa siku moja utaondoka wakati wowote. Ndio maana yani Yesu atarudi kama ajali. Ndio maana hata yeye mwenyewe walivyokuwa wanampeleza akasema hata mwana wa Adamu hajui. Haleluya. Nini? Yani ili ujiandae. Haleluya. Ili usitikisike nitakuelewa. Yaani kisije kukutikisa kitu, mtu akikuletea jaribu, unasema Bwana, wakati wote mimi naondoka, niko safarini. Wakati wowote kipenga kinalia, wakati wote parapanda inalia. Na unapokuwa uamini kwamba parapanda italia wakati wote. Inaweza ikalia tuko hapa hata sasa hivi. Inaweza ikalia huko safarini unatoka getini. Inaweza ikalia huko mahali ni wapi itakapokuwa inalia. Ujiandae wakati huo wote. Italia ukiwa wapi? Haleluya. Haleluya.
Nikasema jana, nikasema hivi, kuna watu ambao wamekaa kama kipima joto, ambao wakienda kwa walevi nao wanalewa, wakienda kwa wazinzi nao wanazini, wakienda kwa watu waliochanganyikiwa msibani utakuta watu wokovu umepotea. Yaani anakuwa kama kipima joto, popote anapoenda anabadilika hivyo hivyo. Usiwe kama hivyo. Usiwe kama hivyo, kama kipima joto. Uwe ni mtu ambaye ukienda mahali wewe ndio unakuwa, yani unabadilisha watu, wanabadilika. Wakikuona unakuja wanasema, hey, mama fulani anakuja, hey, acheni ajenda hiyo, acheni, acheni. Yaani wanakuelewa. Ueleweke namna hiyo na Mungu ya kwamba amefika. Acheni ujinga wa namna hii, maana amefika mwana wa Mungu. Ni kama Mungu mwenyewe utakaposema hili wanagundua, yani hukumu zinawahukumu nini ulichokibeba. Haleluya, haleluya. Luka 12 mstari wa 18 mpaka 20. Amos 4 mstari wa 12. Sasa nitasoma Amos hiyo, Luka ninakuachia wewe, mimi nasoma Amos. Amos 4 mstari ule wa 12. Amos 4 mstari wa 12. Basi nitakutenda hivi. Mbeya, Tanzania, mahali hapa Nzovwe. Na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, Nzovwe. Unapojiweka tayari kuonana na Mungu, lazima ujiweke tayari. Hata mimi nikisema nakuja huko, nikikuta hii meza imekaa imegeukia huko, najua hawakuelewa kama nakuja. Nikikuta hili limekaa kule, najua hawakuelewa kama nakuja. Nikikuta hii ngoma hii hapa, hii hapa, hii hapa nani iko hapa, alafu imekaa kule. Nyingine hiyo ngoma kiki kubwa imekaa pale, zimekaa tofauti, najua hawakuelewa. Lakini nakwambia kwamba Yesu atarudi muda wowote. Ujiweke tayari, anapokuja kuta uko safi. Mgeni anapokuja ndani lazima uweke viti vizuri, unaweka kitu sawa sawa. Yaani ndio maana ya kusema Bwana anakuja, ili nisije nikakuta vitu vingine. Tukikaa ndani ya nyumba saa nyingine vitu vinakaa ovyo ovyo, si ndio? Lakini kuna wakati unapotaka kuweka smart nyumba lazima uweke smart. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujiweke tayari. Hata saa ikifika ya kwenda kumuona mwali, mwali naye anajiandaa, anajitengeneza vizuri, anaenda saluni. Nini? Ujiweke tayari namna kama hiyo, ujue Bwana atarudi. Na atakaporudi Bwana, hapa ndipo tutakapokuwa, ndipo kila mmoja atatoa hesabu. Atakaporudi Bwana, asije akakukuta na vitu vya kujitetea tetea vitu vingine. Nasema kweli, mafuta hayatahesabika wala maji ya upako wala chumvi. Kitakachohesabika ni yale matendo mema, ni kule kupambana, kupamba moto kumtumikia Bwana, kupamba moto kuwavuta wengi waje kwa Bwana. Wengine wanapamba moto kutawanya watu kanisani, pamba moto kuvuta watu, pamba moto kutengeneza watu, pamba moto kuwaambia watu hatujawaona kwenye ibada, pamba moto kuwaambia mwenzangu huko ni kuzuri kama nini, pamba moto kufariji watu ambao waliolegea, pamba moto kuwaona wagonjwa, pamba moto kuwatembelea watu ambao wako nyumbani, pamba moto kushuhudia masokoni watu wamjue Yesu wako. Hata usipojua kunena kama Asfati, lakini kazi yako ipate kunena, biashara yako ipate kunena, kinywa chako kipate kunena, mavazi yako yapate kunena. Hata usipoamini huku kuhubiri kwangu, lakini hata kuvaa kwangu kupate kuhubiri, hata kutembea kwangu kupate kuhubiri, hata jinsi ninavyofanya kazi zangu zipate kuhubiri. Pamba moto katika hilo, kwa sababu Bwana atarudi wakati wowote, majira yoyote Bwana atarudi. Uwe macho na kufungua macho ya ndani kwamba ili kumbe nifanye haya, inatakiwa nijue Bwana anarudi dakika yoyote. Kwa hiyo muda wowote, hata nikiona mtikisiko wa ulimwenguni huko, ninao tayari ndani ya kwamba Bwana atakaporudi, hata watakapokuja na mambo ya duniani ya kupiga zile chapa na kuambia na kuhakikishia, ukiwa ndani ya Yesu hata maumivu hutayaona. Wengine wataona maumivu, wewe utakuwa na ganzi ya kimbingu, maana umejuta duniani, umejifunga na ulimwengu. Kule kujifunga na dunia, Bwana atashuka mwenyewe ili apate kukaa mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo upambe, uwe na namna kama hiyo, jiweke tayari kukutana na Mungu wakati wowote wowote. Tuko hapa wakati wowote aweza kushuka. Hicho kitakusaidia, kitakusaidia. Yaani wakati wote napotembea kwamba Mungu atakaporudi akinikuta natenda jambo hili, Mungu atakaporudi, Bwana atakapokuja akute nashindana na namna, atakapokuja Bwana akukute uko tayari. Haleluya, haleluya.
Nilikwambia na kufungua masikio, yaani usipofunguka basi ni wewe. Ila nakwambia Mungu amenituma hapa. Haleluya. Haleluya. Vivyo hivyo sasa usipende dunia na mambo yake. Haleluya. Usipende dunia na mambo yake. Ukiipenda dunia na mambo yake hautaweza kushinda haya. Haleluya. Haleluya. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 4:10. Timotheo wa pili 4:10. Timotheo wa pili 4:10. Timotheo wa pili 4:10. Anasema hivi, maana Dema aliniacha. Huyu ni Paulo anasema, akiupenda ulimwengu huu wa sasa, hasa ulimwengu wa sasa huu, iwe ni macho. Mkisema tu mtumishi alihubiri mambo mengine, nakwambia na kufungua macho. Ulimwengu wa sasa iwe ni macho. Si wazee, si wa bibi, si wa mama, si vijana, si watoto. Dunia hii usipende na mambo yake. Ukitaka kumpendeza Mungu, usipende dunia na mambo yake. Ukitaka kumsikiliza Mungu, usipende dunia na mambo yake. Fanya mpira upo umejaa. Fanya huko unacheza mabao na nini, mizaa mizaa, Mungu hataki. Ni roho yeye anakaa ndani. Akiona mzaa mzaa anatoka na kuacha. Haleluya. Kwa hiyo ukipenda dunia atakuacha. Mambo mengine ujue mambo ya kuyaacha. Kuna mambo mengine ya kujiingiza sana. Yaani unakuta mtu ni mshabiki yuko hapa, ana nguo mpaka zile za Simba na Yanga. Watu watajuta kwa sababu Simba na Yanga ilikuja Tanzania. Nataka nikwambie, imewaangusha watu wengi kiroho. Huwezi ukaomba umetoka kwenye mpira umefungwa. Yaani hivyo vitu lazima ujitenge navyo. Hapa nilipo siwezi nikasimama mbele hapa nikawa Simba na Yanga. Hivyo vitu nataka watu wanaozama sana huko. Yaani ukitoka huko huwezi kuwa na maombi. Siwezi nikatoka kwenye mpira afu wakaniletea mgonjwa nyumbani wakasema Bwana tumekuletea mtu amebebwa. Yaani amebebwa, unaona amebebwa huku na huku, wamebeba watu watatu. Yaani wewe umetoka kwenye Simba na Yanga, utaweza wewe kufanya hiyo kazi? Lazima ujikane, ujitenge na vitu hivyo. Macho yangu yasione dunia. Akili yangu isiunganishwe na connection za duniani. Kwa hiyo ndipo wanaponiletea kitu ambacho naona kabisa wao wanasema huyu ni kama anakufa, anasema anainuka, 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 kwa sababu ninajua sijaona takataka kwenye macho yangu. Ninajua sijaingiza kitu chochote ndani yangu. Na ndivyo ninavyotamani uwe hivyo. Na ndivyo ninavyotamani uwe hivyo. Kanisa hili liwe hivyo. Haleluya. Nimekwambia mambo ni mengi. Yote nataka sasa tutasimama tupate kuyaondoa. Nataka tutumie angalau hata dakika 10. Jana tuliiba dakika kama dakika 10 hivyo hivyo ambazo zilikuwa mbele, watu wakavuviwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakawa wanaendelea tu, wanaendelea tu, hawataki kutoka, wanaendelea tu. Tukaona sasa hapa Bwana tunyamazishe. Haleluya. Na napenda sana maombi kuliko kitu chochote, na ndiyo maana niko hapa. Haleluya. Napenda sana maombi. Watu wanapowahi asubuhi tunatamani watu waone kwamba wanafunguliwa. Nikusomee haraka haraka baadhi ya vifungo vitakavyokusaidia. Nataka tusimame tupate kuomba. Haleluya. Usisahau mambo Mungu. Usisahau mambo Mungu kitakachokusaidia. Usisahau mambo Mungu aliyokutendea. Usisahau mambo Mungu aliyokutendea. Umenielewa? Usisahau mambo Mungu aliyokutendea. Yaani utakuwa makini na Mungu wewe. Haleluya. Kuna watu wanasahau haraka. Alafu kuna watu hawajui kushukuru. Kuna watu wanapewa tu vitu hawajui kushukuru. Hivyo vitu tunavyopewa na Mungu ushukuru. Huko ndiko kutokusahau. Na kile kinachoweza kutikisa madhabahu ileta vingine ni neno la shukrani. Haleluya. Kwa hiyo hata kama ni mtu tu anakupa vitu shukuru. Hata kama ni Mungu anakupa vitu shukuru. Haleluya. Watu Mungu anakupa shukuru. Usisahau. Kule kusahau kunafanya umsahau Mungu. Ndicho kinachoweza kuchochea. Yaani usisahau mambo Mungu aliyokutendea. Saa nyingine anza tu kuhesabu Mungu aliyokutendea. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 12. Unakuja wa kwanza. Usisahau, anza kuhesabu. Hujapeleka mtoto wako hospitalini hata mmoja. Yaani wewe anza kuhesabu. Hujaingia hasara ya namna yoyote, anza kuhesabu. Hata kama umepita katika magumu, lakini wapo waliojaribu kupita katika kadogo tu walianguka wakarudi nyuma, lakini wewe umevuka, upo mpaka Leo usisahau Mungu aliyokutendea. Watoto wako wamekusumbua sana, lakini bado umevuka, upo mpaka leo. Ulifikiri aibu itakupata, aibu haijakupata. Ulifikiri watu watakuzomea, utaangukia katika lile jambo. Ulifikiri halitaisha, likaisha, mpaka sasa kumenyamaza. Usisahau Mungu aliyokutendea, kitakupa kishawishi cha kusimama wakati na majira yoyote mbele za Bwana. Hicho ndiyo sauti ya Mungu ambayo imekuja kufungua masikio yako kwamba kumbe nilikuwa nasahau, ndio maana niko hapa sasa, nataka kupiga hatua kwenda ng'ambo nyingine. Haleluya. Oh, tunataka tuviondoe hivyo vitu. Hivyo vitu vimefanya mambo ya nani sana. Nataka nikusomee, naomba usimame. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Aha, usisahau hapo, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 14. Andika. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 14. Na mheshimu Roho Mtakatifu. Na mheshimu Roho Mtakatifu. Kumbukumbu la Torati 8:14. Lakini tunaoenda kuombea hili tunasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili 14 mstari wa 3 mpaka wa 5. Nyakati wa Pili 14. Nataka tuombe ujue kitu cha kuondoa. Tunaenda kuondoa vitu visivyostahili. Kuondoa. Kuondoa yani ni kukibeba kitu na kukiondoa na kukitupa. Haleluya. Ni kukiondoa. Kama kuna giza liondoe, libebe, litupe. Kama kuna mafarakano beba, ondoa, tupa. Kama kuna magonjwa beba, ondoa, tupa. Kama kuna vifungo ondoa, tupa. Hata kama ni mahali hapa tutakapokuwa tunaondoa, we hata humu ndani we zunguka zunguka unapoona mwenyewe, zunguka zunguka, utakuwa unanisikiliza nasema nini kwenye mic. Haleluya. We utakuwa unaendelea tu na mambo makubwa yanafanyika leo. Kuna kitu nimekiona ambacho Mungu anafanya kwa ukubwa, na kesho ndipo mtakapoona maajabu ya Mungu mahali hapa. Haleluya. Na nimekwambia hivi, kesho tutakuwa na sadaka ya agano. Tutaomba dua kwanza kabla tujaendelea na kitu chochote, alafu tutalifunga kwa sadaka, alafu tutabacha hapa. Haleluya. Ili madhabahu ishughulike na kitu chako chochote, usishughulike wewe. Madhabahu ishughulike. Wakishughulika na madhabahu watakuona mchawi. Wakishughulika na madhabahu, maana watakuwa wanahangaika na wewe, kumbe tumeliweka agano. Kuna watu watoto wao wanachezewa hapa, hawana agano lolote. Kuna watu biashara zinachezewa, hawana agano lolote. Kuna watu afya zinachezewa, hawana agano lolote. Kuna watu uimbaji wao unachezewa, hawana agano na huo uimbaji. Kuna watu wanachezewa biashara zao, hawana agano lolote na hizo biashara. Kwa hiyo tunataka tuombe kesho, ili kesho tunapoendelea na ibada, nitakuwa na ibada vipengele kama vitatu za maajabu tu ambazo huenda hujawahi kuona, tutazifanya hapa. Nilikwambia tutawasha moto hapa, utashangaa sana vitu vinavyofanyika. Haleluya. Tunaondoa kabisa. Mtu akijaribu kukugusa, mtu akijaribu kukugusa kwanza atakuwa kopo. Yaani atakayekuwa na kujaribu litakuwa ni kopo. Yeye litakuwa ni kopo. Kopo haliwezi kukusumbua. Haleluya. Hakuna atakayesumbua kanisa hili, hakuna atakayesumbua biashara yako, hakuna atakayesumbua kazi yako, hakuna atakayewasumbua watoto wako. Sadaka ya agano tutaitoa hapa. Tutasema maneno hapa. Hakutakuwa na magonjwa tena. Hakutakuwa na mikosi na mikosi na mirana tena. Kwa agano unatembea tu, huna agano lolote. Una agano gani sasa? Nina agano hapa ise. Jaribu kunigusa uone. Agano hilo ndipo litakapokushughulikia. Usije ukaanza kutafuta. Haleluya. Agano. Naongea na mtu hapa, kuna watu hawana maagano kabisa. Kazi yako, biashara yako, una agano gani kwamba Mungu atakayejaribu kufanya jambo hili kwenye hili kwa sadaka hii akutana na moto? Ndio atakakutana nao na kuuliza, mbona yule ni moto? Unafikiri wa kawaida yule? Kweli sisi sio wa kawaida. Kweli sisi sio wa kawaida. Tutalifanya kesho hapa. Wewe ukaandike nyumbani usiyoyataka. Usiyoyataka tu. Mimi katika usiyoyataka najua kinyume chake yapo nayotaka. Haleluya. Naona watu wanataka kuanza mafuriko ya Roho Mtakatifu. Tunataka tuende kuomba. Hapa tunaenda kuondoa tu, kuondoa. Wewe ondoa. Ondoa tena, tupaga mbali. Ondoa, tupaga mbali. Naposema kuondoa, ondoa kweli kweli. Ukitaka kuzunguka zunguka tu. Ondoa, ondoa, ondoa. Unapoondoa ondoa na nyumbani. Ondoa, ondoa cha kuondolewa. Ondoa cha kuondolewa. Nyakati wa Pili 14 mstari wa 3. Nyakati wa Pili 14 mstari wa 3 na kuendelea. Maana aliziondoa madhabahu za kigeni Tunakwenda kuziondoa. Aliziondoa madhabahu za kigeni na mahali pa juu, kuzivunja nguzo, akayakatakata maashera, akawaamuru Yuda wamtafute Bwana. Tunakwenda kukatakata ili kanisa hili limtafute Bwana. Tunakwenda kuondoa ili kanisa limtafute Bwana, ili mji huu mtafute Bwana. Tunakwenda kuziondoa roho za ajali katika mlima huu hapa, ili watu wamtafute Bwana. Tunakwenda kuziondoa hizo roho zinazokamata mabinti, ili wamtafute Bwana Mbeya. Tunakwenda kuziondoa ili watu wamtafute Bwana. Nataka nikwambie hivi, iko nguvu katika damu, iko nguvu katika jina. Hebu naomba wewe utakapoanza kutawanyika, mpazie Bwana sauti. Ondoa, utakuwa unasikia mbele Mungu anasema kitu gani. Wewe endelea kuondoa, ondoa maroho yoyote, hata kama wewe hujui mengine hayawezi kukukuta, lakini yaweza kukukuta kizazi chako, yaweza kukikuta kizazi kinachokuja. Nataka nikwambie hivi, ondoa, ondoa, ondoa roho za wafu, roho za mauti, uziondoe. Mungu mtakatifu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, asubuhi ya leo tunaomba nguvu zako. Tunapokukaribia katika maombi haya, tunaomba nguvu zako. Tutakaponena, tutakapofikiri, tutakapotazama katika ulimwengu wa roho, tutakapolituma neno lako, tutakapolituma neno lako na lifike litende kazi. Kazi ile ambayo tunalituma ikapate kutendeka. Tunaichukua damu yako mikononi mwetu, tunachukua damu yako mikononi mwetu, tunaanza kuitumia mahali itakapogusa, tutakaponyunyiza, magonjwa yatoke, laana zitoke, mikosi itoke, uharibifu utoke. Tunakwenda kuondoa, tunakwenda kuondoa, tunajiweka tayari kuanza kuondoa. Jiweke tayari, tunajiweka tayari kuanza kuondoa kila kilicho kinyume. Tunaanza na madhabahu, madhabahu za kipepo, tunaziondoa madhabahu, tunaziondoa madhabahu. Endelea kuondoa madhabahu. Tunaanza na madhabahu, tunaziondoa madhabahu zilizo kinyume. Ondoa madhabahu za nguvu za giza. Biblia inasema akazibomoa na kuziondoa madhabahu zilizo kinyume, ili yapate kuja yale ya kwanza na ya pili, ili yaondoke yale ya kwanza ya kale, yarudi yale ya pili. Kusudi unalotaka lisimame ndilo lisimame. Ondoa yale ya kale, achilia yale mapya katika jina la Yesu. Endelea kuondoa, ondoa nguvu za giza, madhabahu zao ondoa. Unaweza ukatembea huku na huku, usinyamaze kimya. Wewe mwambie Bwana, ninaondoa nguvu za giza katika ulimwengu wa roho, ninaondoa kila vita katika ulimwengu wa roho, naondoa kwa damu ya Yesu, hii damu iliyoko mkononi, mahali utakapofikiria, hata kama ni kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwa watoto wako, kwenye hili kanisa, ondoa, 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 ondoa roho hiyo, ondoa, ondoa hiyo roho, ondoa. Tunaondoa Bwana Yesu, tunaondoa kwenye malango, tunaondoa kwenye malango katika jina la Yesu. Tunaondoa nguvu za giza zinazoleta usingizi, tunaondoa nguvu za giza zinazoleta roho ya kuipenda dunia, roho ya kupenda dunia. Ondoa roho ya kupenda dunia, roho ya kupenda ulimwengu. Ondoa hiyo roho ya kupenda dunia, ondoa hiyo roho, ondoa roho ya uasi, ondoa roho ya kukosoa kosoa. Hizo zote ni roho kwenye mji wetu, hata katika taifa letu la Tanzania, watu wanaokosoa kosoa, ondoa, ondoa. Unapowaondoa amani itatokea kwenye ndoa yako. Ondoa roho ya uasi, ondoa roho ya uasi. Wewe kazi yako ni kuondoa. Mwambie Bwana, naondoa roho hii ya uasi kwa watoto wangu, naondoa hii roho ya uasi kwenye familia yangu, ninaiondoa hii roho ya kukataliwa kwa watoto wangu, ninaiondoa hii roho ya kukataliwa kwenye mji wetu, kwenye taifa letu, kwenye nchi yetu, roho ya kukataliwa. Wewe ondoa tu, ondoa tu hizo nguvu za giza kwenye madhabahu. Wewe ondoa tu, ondoa tu, ondoa tu, ondoa kwa damu ya Yesu, ondoa kwa damu ya Yesu. Tembea huku na huku, ondoa, ondoa. Na katika miguu yako iko Nguvu ya Bwana kila unapokanyaga iko nguvu ya Bwana, mambo yanabadilika. Ondoa, ondoa, ondoa roho za ajali kwenye mji huu wa Nzovwe. Ondoa roho za ajali kuanzia kule Meta, kuanzia kule Uyole. Ondoa roho hizo zinapojipanga, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya umwagaji damu, roho ya umwagaji damu mahali hapa. Ondoa, ondoa huu mji ya Bwana, mitego ilipowekwa tunaiondoa Yesu. Ondoa, ondoa Baba, usinyamaze, ondoa mitego ya ajali inawinda na watoto, inawinda familia yako, inalinda viongozi wako, inawinda, inawinda mahali roho yoyote inayowinda watu. Ondoa, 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 ondoa kwa damu ya Yesu. Ondoa ile mitego iliyowekwa mlimani, ondoa ile mitego iliyowekwa njia panda. Ondoa, ondoa, ondoa tu, ondoa hiyo roho ya mauti unayoona makaburi, hiyo roho ni ya mauti. Unaona watu waliokufa, hiyo ni roho ya mauti. Unaona watu waliokufa, unaona watu waliokufa, unawaona wazazi wako waliokufa zamani, hiyo ni roho inakuandama, hiyo ni roho inakuandama. Ni mauti kwenye kazi yako, ni mauti kwenye uchumi, ni mauti kwenye huduma, ni mauti kwenye afya. Hiyo roho ya mauti ya kuona watu waliokufa, hiyo ni roho ya mauti kwenye mji wetu wa Nzovwe, mji wetu wa Mbeya. Hiyo roho ya mauti, hiyo ndoa, iondoe, hiyo ndoa, iondoe. Ondoa roho za ulevi, ondoa roho za ulevi zilizokamata vijana, roho za uvuta bangi, roho za uvuta bangi, roho za ushoga. Ondoa, kazi yako, kazi yako ni kuondoa. Ondoa roho ya ushoga, ondoa roho ya ushoga, ondoa roho ya Bwana, roho ya tamaa, roho ya tamaa ya kupenda dunia, roho ya tamaa ya kupenda dunia. Ondoa, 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 ondoa kwenye mji, ondoa kwenye mji, ondoa kwenye mji, ondoa kwenye mji, ondoa, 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 ondoa. Sema naondoa, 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 vinaondoka, naondoa, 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 naondoa uchawi, naondoa, naondoa uganga, naondoa ushirikina, tunaondoa ushirikina, tunaondoa mitishamba, tunaondoa mitishamba yao, tunaondoa ukame, tunaondoa. Ondoa roho ya ukame, ondoa roho ya ukame, ondoa roho ya ukame, ondoa roho ya ukame kwa jina la Yesu. Vita ni vita, tangu enzi za Yohana ni vita ya rohoni. Vita vyetu si vya damu na nyama katika ulimwengu wa roho, bali ya wakuu, ya wakuu, wakuu na farume za nguvu za giza. Ondoa farume zote, ondoa ufalme unaosimama kwenye hili anga, ondoa kwa damu ya Yesu. Ondoa ufalme wa nguvu za giza katika hili anga, ondoa wako wakuu wa Uajemi wanaokaa kuzuia majibu yako, waondoe, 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 waondoe. Umepewa mamlaka ya kukanyaga inge na nyoka na nguvu zote za shetani, nguvu zote za shetani tunaziondoa, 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 tunaziondoa kwa jina la Yesu, tunaziondoa, tunaziondoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu anza kuziharibu, zungusha mkono, sema tunaharibu, haribu, vuruga ishara. Kama unavyoweza kuona vitu vinaharibika, ng'oa ng'oa, haribu, ng'oa ng'oa, haribu, haribu, sema na haribu, na haribu, na haribu kazi zote za wachawi, kazi zote za waganga, kazi zote za kishirikina, miungu yote tunaiharibu, hata kama ni ya ukoo wako, hata kama ni ya familia yako, hata kama ni ya ndugu zako, miungu yoyote inayokutokea, inayofanya uharibifu, haribu, haribu, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa damu ya Yesu, haribu, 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 haribu vitu vyote vinavyokuzuia, haribu vitu vyote vizuizi, haribu ndani ya kanisa, haribu kila roho yoyote, haribu, haribu, haribu hata kule sokoni, haribu kule shambani kwako, kwenye mifugo yako, kazini kwako, kwa watoto wako shuleni, shuleni kwa watoto wako, haribu nguvu za giza zinazofanya uharibifu, zinazoleta maroho ya kukamata watoto, haribu, haribu, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu, asante mwamba wa uzima, asante Bwana wa majeshi, mtakatifu, mtakatifu.
Asante Bwana Yesu, Mungu aliye hai, mtakatifu, hakuna mwingine kama wewe, katika jina la Yesu. Unaweza ukawa unarudi ulipokuwa umeketi, endelea kurudi huku ukimsemesha Bwana, vitu visiwe, vitu visikae huru vya shetani. Shetani asikae huru kabisa, tunamnyima uhuru shetani. Moto usizimike mahali hapa, moto usizime huko nyumbani, moto usizime huko kazini kwako, moto usizime mahali hapa, moto usizime wazazi wako waliko, watoto wako waliko, huu moto usizime, usizime kwa jina la Yesu. Tunaomba na kuamini Mungu wetu aliye hai. Mungu kama wewe hayupo, hayupo Mungu kama wewe, hayuko Mungu kama wewe. Hori pari makori ya maroka. Mungu kama wewe hayupo. Mungu kama wewe hayupo.
Hallelujah.
Mungu kama wewe hayupo. Mungu kama wewe hayupo.
Mungu kama wewe hayupo,
Mungu kama wewe hayupo.
kama wewe hayupo.
Mwambie Bwana hayupo aliye kama wewe.
Mungu kama wewe
Hayupo Bwana Yesu aliye kama wewe. Hakuna aliye kama wewe anayeweza kutuvusha kwenye magumu, anayeweza kutupitisha.
hayupo.
Hayupo.
Mungu kama wewe hayupo.
Hayupo aliye kama wewe Baba. Hayupo. Hori pakoria marobasaka.
Mungu kama wewe hayupo. Mungu kama wewe hayupo.
Hallelujah. Hallelujah.
Anayejibu maombi hayupo.
Hallelujah. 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 Naomba utulie. Naomba utulie. Utulie. Hapo hapo ulipo naomba utulie, sikia neno la Bwana. Sikia neno la Bwana. Muda wetu umeenda, lakini sikia neno la Bwana. Sikia, nataka unapoondoka ulielewe neno hili. Ulielewe neno hili. Ulielewe neno hili. Mungu ameshuka kuhudumia. Mungu ameshuka kuhudumia. Sikia neno la Bwana. Sikia neno la Bwana. Anasema kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 9. Ndipo aliposema, tazama nimekuja nifanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi lisimame la pili. Tunaondoa lile la kwanza kusimamisha la pili. Mungu ameondoa lile la kwanza, amesimamisha la pili, lile ambalo unatarajia kuliona. Mungu ameondoa lile la kwanza la kale, anasimamisha la pili. Anasema aondoa lile la kale, anasimamisha la pili. Amini umepokea la pili. Amini umepokea uzima. Amini umepokea neema. Amini watoto wanaolewa. Amini wanaoa. Amini penye mitego utapita. Amini yale ya kwanza ya kukataliwa yameshaondoka. Haleluya. Unaporudi nyumbani ukumbuke kuandika yale tuliyosema. Muda wetu umekwenda, na kesho ninaamini tutakuwa na mambo mazuri zaidi. Kesho uje umeandika yale niliyokuambia. Tutaendelea hapa na ibada zitakuwa vipengele kama vitatu, lakini zitakuwa ni njema sana. Haleluya. Mungu awabariki sana. Ukamwita na mwingine kesho tuwe wengi zaidi. Haleluya. Na kesho nimekwambia tutakuwa na hii sadaka ya agano. Haijalishi ni ya viwango gani, vyovyote vile wewe njoo tu. Vyovyote vile wewe njoo tu. Hata kama una ndonya ya mahindi ndani, njoo weke agano hapa. Agano. Madam usije mikono mitupu, njoo tuweke agano hapa. Haleluya. Namba za simu atataja Nitaje mwenyewe, nitaje ambaye hana. Ambaye hana. Wengi walichukua siku ile. Kuna mambo mengine yanahitaji kuongea mimi na wewe tukiwa nyumbani. Sio lazima tuongee hapa. Haleluya. Kuna mengine unakuwa nyumbani tunaongea tu tunayamaliza nyumbani. Kuna mambo mengine mpaka tukanyage marango. Haleluya. Ndiyo. Namba ya simu 0752 ambaye hakuchukua siku ya Jumapili. Wengi walichukua. Nimepata mawasiliano ya wengi. 0752, andika na kalamu tu. 49 43 73. Mimi ni Moravian. Maana mwingine sema ametoka wapi huyu? Mimi ni Moravian pale Yeriko Mbalizi.